Maba ya Kongo.
Kwa nini uniite
I say.
Kwa nini uniite?
Bana, vipi hali?
Vipi hali?
Hivi uko poa kabisa?
Nani uko poa baba? Eh?
Uko poa?
Wewe uko poa?
Mimi niko
One Day Yes TV Online. Sisi.
Haya bana, ni siku nyingine ya umbea. Unajua sisi watu wa One Day Yes TV hatupitwi na kitu, na matukio yote ya nyumbani kwetu hapa unayapata kupitia media yako janja One Day Yes TV. Inawezekana unatufuatilia kupitia simu ya mkononi, screen ukutani, laptop yako. Zidi kusubscribe kama ndio itakuwa raundi ya kwanza na kusambaza linki kwa wengine. Kwa sababu gani? Waweze kufaidika na matukio ya nyumbani kama ninavyokuletea kila siku. Nite bienvenue mapenzi ya Almasi ka Mbavu Moya Msela Kapesi hapa bana. Nite Zensheni mchina wa mchongo utakao hujakosea. Nyuma kamera bana, niko na mwanangu Sake la kwamba namuona Diju anawasalimia sana mashabiki wa One Day Yes TV, na asante sana Mr. One Way, asante sana Baba Feza kwa kuwezesha kampuni ya One Day Yes TV kuzidi kufanya makubwa hapa nyumbani kwetu, na anawakumbusha kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 ni moja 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 one in one one. Unaambiwa kwamba tukutane pale Youth Center, kuna tukio kubwa la One Day Yes TV. Kiingilio ni kupendeza kwako, kutakuwa mastaa wakubwa ambao hujawahi kuwaona. Mr. Kujengewa Sanamu atakuwepo, Mbuzi la Kibembe, makomediani wote wakubwa na wafahamu wewe watakuwepo pale, mahosti wakubwa hapa nyumbani kwetu watakuwepo pale, makameramani wakubwa wa kina Saki watakuwa pale, watakuwa na watazidi kuwakilisha na kufanya mambo makubwa sana. Oye kameramani, ishi na mimi kama hivi uweze kuona mambo ambayo nimeyapata. Nimepata umbea leo, unaambiwa kwamba mtoto atumwi dukani. Kama hivyo mtu mzima anaogeshwa hadharani bana. Unajua ni kitu ambacho ni adimu sana kwa jamii yetu ya Kikongo kufanyika kama hivi. Mzee anafugwa, mtu mzima, star mwigizaji hapa nyumbani kwetu Mr. Samaki amezama kwenye penzi la Mchina. Mamdogo, habari za saizi?
Salama.
Za shughuli?
Safi.
Haya bana, unamogesha mtu wako
kabisa, kama unavyoona mapenzi mwake mwake.
Bana, tuambie huyu ni msukula au mtu mzima?
Huu ni mtu mzima, ila sema haya ni mahaba ya kutoka Kongo ya watoto wa Kibembe.
Wewe ni nani?
Mahaba ya Kongo.
Kwa nini uniite?
I say.
Kwa nini uniite?
Bana, vipi hali?
Vipi hali?
Hivi uko poa kabisa?
Nani uko poa baba? Eh?
Uko poa?
Wewe uko poa?
Mimi niko poa.
Baby.
Baby.
Uko afikisha kipoza basi mbaya.
Mulangu baby.
Na
Naona mtu wako anatetemeka na hisi anasikia baridi.
Sio baridi, hayo ni mapenzi.
Ujeshimie sana we baba we. Sikuasikia baridi. Niko ajichekesha.
Labda hivi unavyoogeshwa wewe kama wewe unajisikiaje?
Niko mpisine. Niko kwenye kule ambako marais wanataka kula starehe.
Sio kwenye pisini ya Dikril.
Huyo ulengea ile chupa ya diki na bwawa. Si unaona niko mbwawa.
Upo kwenye bwawa.
Hapa nimerudi utotoni.
Ubatizo wa maji mengi.
Si unaona huyu mtoto bwana, siwezi kumwacha kamwe.
Okay.
Kwa nini wewe umefika nyumbani kwa mtu bila hodi wewe? Yeah.
Mabusu mengi hayo.
Mapenzi.
Huyu jamaa unazidi kumuua.
Sio kumuua, yani kawaida ya sisi wanawake tumeumbwa kwa sababu ya kuwafurahisha wanaume zetu.
Ndiyo.
Yaani unapokuwa na mume wako au mpenzi wako, hakikisha unamburudisha. Ukishamburudisha hata hizo hela unazolia siku zote, mimi mume wangu aniachie hela, anatoa mama, anatoa upo.
Bila ubai wote, wowote. Sisi ni watu ambao tuna bahati zetu za kupendwa bwana.
Okay.
Na kama wewe una nusku.
Baba Sumani. Simani sikia sana sasa. Uniambia sana safiri naenda posti mzigo.
Huyu naye ni nani? Mbona
makubwa?
Nakuona.
Ngoja shemeji, huyu baba nani?
Baba Sumani.
Ni nani yako?
Ni mme wangu mimi.
Mimi.
Mzee tuambie, ni nani wewe?
Naona sasa malaika wa shari anashuka hapa.
Sio malaika wa shari Baba Sumani, nakupeleka. Mimi nakupeleka.
Mama njoo taratibu. Yaani njoo tafadhali, njoo taratibu sana. Kama ulivyotoka vivyo ndivyo urudi upo.
Siwezi nikarudi.
Haya bana, shemeji, njoo hapa karibu yangu. Njoo hapa, njoo hapa. Maana huyu naomba tuambie kitu kimoja. Huyu mume wako ama vipi?
Huyu ni mume wangu Baba Sumani. Tuna naye mtoto, tuko naye mtoto umoja.
Hivi imekuwa ni siku ngapi umuone nyumbani?
Siku tatu.
Siku tatu. Alikuwaga ameenda wapi?
Da.
Ameenda da kuposti ama vipi?
Yaani nimwambie tu huyo mwanamke mwenzangu.
Nani opisini mba kitu beni?
Ni moya ao beshishi.
Sasa bibi amona ano aleso oe shimia inerungu.
Heshima obe.
Mimi huyu bwana mimi simjui.
Umesikia dada? Hebu sepa zako.
Wacha shobo na wame wa watu wewe. Wacha shobo na wame wa watu wewe.
Usimpige, huyu ni mke wako.
Una uhakika?
Hivi unadhani ameacha wanaume wangapi hapo? Yaani huko alikotoka hadi afike hapa kuja kusema baba Asumani ndo huyu. Mbona hajaniita mimi?
Subiri kwanza nikuulize baba. Wewe una uhakika?
Ulikuwepo?
Sasa mama Asumani ulikuwa na mtoto?
Nilikuwa na mtoto Asumani ako pale.
Hivi tukimuita Asumani hapa tukamuuliza baba ni nani atamchagua?
Nilikwambia umuite. Unakuna kwaka wengine watoto walizaliwa kwenye pombe. Ah, tu maana inacho tena ni kweli huyu ni baba yangu. Sasa bana bali mubuto maondi chini suku.
Kwa hiyo ndo nahisi mtoto atakuwa amelewalewa kabisa.
Anaweza kuwa amekuja amelewa akaanza kusahau baba yake akaniita mimi ndio baba yake.
Ameshapandikizwa maneno, ameshaambiwa ukifika pale sema
Na kama unatafuta ndoa hapo upati.
Aweza kapandikizwa maneno. Asumani ndio mtoto wake.
Dada, sasa kama huyo Asumani ndo mtoto wake, naomba uende. Kama ni mume wako atakufuata, kama sio wa kwako atakaa.
Shemeji, mimi hapa naona ungechukua nani? Chukua, kuna nguo za mume wako pale ukamvalisha ili uende.
Ande na mimi wapi?
Jamani, ndoa tamu kama unavyoona hapa. Hapa wanafia, kuna mmoja anafia viatu, mwingine nguo. Baba Asumani hapa ndo issue. Baba Asumani mwenyewe amepoa kwenye beseni hapa, lakini anakuambia poa kwenye bwawa.
Lese. Lese. Lese, lese, lese.
Angekupenda asingetoka.
Lese.
Nipenda mimi baba.
Lula wani match.
Siwezi nikamwacha. Baba Asumani wangu siwezi nikamwacha.
Sile mubwela ule wani match. Sile mubwela ule wani match.
Mbililie baby.
Ah wewe.
Ngoja Baba Asumani, ngoja. Baba Asumani, fanya kitu kimoja. Hapa kuna namba 1 afu kuna namba 2. Chagua namba hapa. Kuna namba 1 afu na namba 2. Chagua moja.
Wanaandika ni wachezaji.
Chagua mke wako kati ya namba 1 na namba 2. Kuna mmoja ameshikilia viatu, mwingine nguo.
Huyo amebeba viatu. Kwani mimi kutembea peku kama mua ni shida?
Na aliyeshika nguo utatembea uchi ama vipi?
Bora kuna muda wote kama amekosa.
Ila shida kwa kuwa ni samaki inawezekana ukatembea.
Mimi yeye ana nguo. Si unaona mimi yeye ana nguo. Huyu yeye amebeba viatu. Mke wangu atanipa viatu nibebe nenda navala nini na nguo yangu.
Kuna uwezekano wa kuvaa nguo hata za mke wako haina shida.
Napendi namba ya mweusi.
Namba mosi. Namba 2.
Black beauty.
Mama huyu mwanamke achi mapenzi baba. Nisema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwa kiukweli
chikomba basi ni wapi? Bwana.
Siwezi nikamwacha.
Lakini mzee baba Hapana, usigombane.
Mzunge shirwa na yanwa.
Unajua ulichokosea ni kuaga unaenda da afu hujaenda da.
Da ni kwenda posti mizigo kufika njiani bakanipora. Sasa njoo bahati mbaya.
Kaka wewe, haihusu upo, haihusu huu mwanaume wangu mimi, ndoa yetu tarehe 11 kama unavyojua.
Kwa shauri lako usikie. Usikie.
Nikaikubali. Kwa kuwa mimi ndio mama Sumani, siwezi nikaikubali hiyo ndoa.
Mama Sumani unaalikwa tarehe 1 mwezi wa 11 kwenye harusi ya mume wako.
Mimi ashuhudie kwa macho yake ashuhudie kwa macho yake mawili.
Na mtoto wako Asumani atakuwepo.
Subiri kwanza. Chanzo ya mimi mwanamke simpendi. Ukitaka kuongea Mungu alifanya mazuri ama mabaya, utakia sikia kwamba Mungu kukikuwa kitu kibaya anasema kwamba Mungu sio Asumani. Mke wangu akasema kwamba Mungu mtoto wangu aitwa Asumani. Sasa huyu Asumani kwa nini asema Asumani? Huyu Asumani ni nani? Mungu sio Asumani. Huyu Asumani sasa ni nani? Ili apatie mtoto wangu jina ya Asumani.
Kwa unamaanisha mtoto sio wa kwako?
Na chimbiriro lilo chini. Niye tuma na ame. Ole mwana mmembe ukiwa ule wani lakini soletiri yane.
Au ndo tuseme rafiki yako ambaye ni Gatuso alikupiga chenga.
Nani baba?
Labda mtoto ni wa Gatuso.
Gatuso? Gatuso anyanga. Wabuchire na enisambo. Wabuchire na enisambo. Wabuchire na enisambo. Nyangani bilandu, nyangani bilandu. Ukiangalia unaona huu mpomo uko kama Wagasuto, Wagatuso. Huko mpomo unakuwa kama Wagatuso na uangalia kwa mbali nakoka naweka lenzi nikifika nyumbani nasema ile lengo ya Gatuso. Nikiangalia pua kidogo ndio ya kwangu.
Hela nikishuka chini kufanya maumbili huku chini. Nyagomani anga sambeni.
Nyago naye amehusika. Haya bana, Baba Asumani. Baba Asumani.
Ungekuwa mzuri usingeachwa. Kaja kwangu, kaja kwangu kwa sababu najua kumhudumia. Nampa kila anachokitaka.
Mwambie mama.
Akitaka hivi nampa, akitaka hivi nampa, akitaka juu juu nampa. Ni mimi tu. Mpaka namuogesha. Wewe ushagawe kumuogesha wewe? Ushagawe kumpaka futa?
Na kwa nini?
Simuachi.
Jamani, mapenzi ndo yalivyo kama na hivyo unavyoona Mama Asumani anajaribu kutetea penzi lake. Na kama unavyoona hapa ni ngumi za kitani kwetu. Kila leo panazidi kuchangamka. Nyarugusu ni vituko na matukio mbalimbali. Lakini ya matukio yote utayapata kupitia media yako ambayo ni One Day Yes TV na watangazaji ambao ni wajanja akiwepo Diju kama Diju, mimi hapa Msela Kapensi. Mchira wa mchongo hapa Mr. Zenshen. Utakuwa umenufaika sana ukiungana na sisi One Day. Na pia kumbuka kwamba kodi ni 111, tarehe 1 mwezi wa 11 kutakuwa na matukio mengi sana ya kufurahisha, na pia nahisi utaenjoy sana kwa sababu itakuwa ni matukio makubwa. Atakuwepo Mr. H Baba ambaye ni Baba Asumani ambaye amemkana mtoto live hapa, kisa nini? Mshangazi. Unaambia kwamba bana mishangazi siku hizi wanalea.
Ngole mutapama osi. Mbona unaanza ambia watu mbaya baba? Nilisema mtoto wangu nilimkana jua aliitwa Asumani na Mungu anasemaka siku zote Mungu sio Asumani. Kwa nini mke wangu apange mtoto wangu Asumani?
Kwa wewe unahisi mtoto sio wa kwako?
Na huyu mwanamke kwangu mtoto pua ni yangu. Mtoto erengo ni ya Gatuso, lakini mwili kuchini ni Nyago. Sasa nakwaje mtoto wangu baba?
Kwa nini hujapima DNA?
Niliona kipindi kile tulikuwa tunapima DNA, mtu amusangwa na tansi ulitusanga bane nane babeli bobe unge ntuma wose uture bobe. Ndio maana nikataa.
Haya bana, asante sana kwa matukio mengi. Ungana nasi One Day Yes TV. Muda tulikuwa nami Mchina wa Mchongo, nyuma kamera yuko Sake kama Sake, pia namuona Daju kwa mbali. Asante sana kwa kuungana nasi One Day Yes TV mwanzo hadi mwisho. Tukutane muda mwingine kwa matukio mbalimbali hapa nyumbani kwetu Nyaru kama Nyaru. Baba Asumani ndio hivyo, kakana penzi jipya. Kakana mke wake na mtoto Asumani kwamba sio wa kwake. Kichwa cha Gatuso, lakini baadhi ya vitu kama masikio ya kwake, lakini mengine pia Nyagomani. Tukutane siku nyingine. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.